Tuelekee sasa mkoani Mtwara ambapo wakazi wa kijiji cha Chakama kata ya Mwengematawale wilayani Masasi mkoani Mtwara wameelezea masikitiko yao ya kukosa huduma muhimu za kijamii katika kijiji hicho tangu uhuru zaidi ya miaka 50 sasa.
Wakizungumza na mwandishi wetu aliyefika kijijini hapo, wakazi hao wametaja baadhi ya changamoto zinazowakabili kuwa ni pamoja na ukosefu wa zahanati, maji safi na salama, barabara pamoja na umeme. Tuungane na mwandishi wetu Martina Ngulumbi kwa taarifa kamili kutoka Masasi mkoani Mtwara.
Tunaomba maji yafike Mtombwingi kunywe kama wanavyokunywa watu wengine. Mimi napitaga pale nakuta maji yanatiririka hayana sababu.
Tunayo kero kubwa. La kwanza barabara kama alivyoelezea.
Ni baadhi ya wakazi wa kijiji cha Chakama wilaya ya Masasi mkoani Mtwara wakielezea masikitiko yao ya kukosa huduma za maji na barabara katika kijiji chao, huku wengine wakizungumzia kero ya zahanati na umeme.
Sisi wanakijiji wa Chakama tumeamua kuchangishana pesa ya shilingi 3,000 kila nyumba kwa kilio cha zahanati. Tulipoanzia zamani kupiga kelele, jamani, zahanati, zahanati, tukaona sasa cha kufanya. Jamani, umeme natudanganya ili kwamba tayari vijijini huko umefika. Vijiji navyo viona umeme kwa barabara ya lami. Hao ndio watu watukufu. Sisi hatuhusiki na umeme ule. Sasa Utanzania wa kwetu sisi uko wapi?
Majibu ya kero hizo yametolewa na mwenyekiti wa halmashauri ya mji wa Masasi, Sospeter Nachunga.
Kwa bajeti hii ya mwaka 2016/17 tumetenga kiasi cha pesa kwa ajili ya kukarabati barabara zetu ambazo ziko ndani ya halmashauri ya mji, ikiwemo barabara hii ya Chakama Masasi. Kwa mara ya kwanza tumepata bajeti ya takriban milioni 600 kwa ajili ya kuleteni huduma za maji, na katika vikao vyetu tumeshapanga katika kata ya Mwenge ilikuwa ni mwisho kupelekea maji, itaenda kata ya Matawale pamoja na kijiji cha Chakama pamoja na ile kata ya Sululu.
Nikiripoti kutoka kijiji cha Chakama wilaya ya Masasi, Martina Ngulumbi, TBC.